Nyingi tu. Japo mimi masikini, sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja. Haijalishi sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ukikutana na yule, mchukulie jirani yako, kisha mpende jirani.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji ambaye umekuwa na sisi tangia tulipoanza mikanange hii na ama mikorando hii, na kukaribisha tena katika moyo mkunjufu, nikiamini ya kwamba na pia ni matumaini yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu amekuhifadhi tokea tulipoachana wiki iliyopita, ubuheri wa afya, na Mwenyezi Mungu amekupatia afueni na pia amekupatia uzima. Naam, basi ninakukaribisha tena katika kipindi hichi unachokipenda, Ukumbi wa Majadiliano, ambapo ni kipindi peke yake kinachopatikana katika Hope Channel Kenya, ambacho ni kipindi lengo lake ni kuangalia amani na kuleta amani ndani ya society yetu tunaoishi, kuleta amani yako wewe na jirani yako, yako wewe pengine na mumeo ama na mkeo ama na watu ambao wako karibu yako hapo. Kwa hivyo, na siko peke yangu, niko na walimu wangu, na ambapo basi walimu hawa wako tayari kabisa ili kuweza kukuletea majadiliano haya. Basi kama kawaida nitaanza na upande ule wangu wa kushoto. Ni mwalimu ambaye anajulikana kwa jina la Ustadh Yusuf Muhammad na ni mwalimu kwa upande wa Kiislamu. Karibu mwalimu.
Asante sana mwenyekiti, na karibuni sana watazamaji katika kipindi chetu cha Ukumbi wa Majadiliano, na mimi naitwa Ustadhi Yusuf Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu.
Naam, asante sana Ustadh Muhammad. Basi anayefuatia ni mwalimu katika upande wa Kikristo, anajulikana kwa jina la Mwalimu Hezron Fondo. Karibu mwalimu.
Asante sana bwana mwenyekiti. Ujambo mpenzi mtazamaji, ni kwa majina ni Hezron Fondo na furaha sana kuwa Hope Kenya leo, na ni ya Mungu matumaini kwamba tutaendelea kubarikiwa pamoja. Karibu sana.
Asante sana Mwalimu Hezron Fondo. Na anayefuatia basi ni mwalimu wa Kiislamu ambaye anakwenda kwa majina ya Ustadh Ramadhan Kuria. Karibu mwalimu.
Shukran bwana mwenyekiti. Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chenu mkipendacho cha Ukumbi wa Majadiliano. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Ni kusema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tuweze kuendelea pamoja, tunufaike pamoja.
Naam, asante sana Ustadh Ramadhan. Na mwalimu anayefuatia basi pia ni mwalimu katika upande wa dini ya Kikristo, anajulikana kwa jina la Mwalimu Timotheo Mwichumi. Karibu mwalimu.
Asante sana bwana mwenyekiti, pamoja na mtizamaji mpendwa, na wakati mwingine karibu tuambatane katika kipindi kipendacho. La kwangu Timotheo Mwichumi.
Na mimi basi ambaye ndio host wa kipindi hichi ni mwenyekiti pia katika walimu wangu hapa, najulikana kwa jina la Mwalimu Paul Ndundi na mimi ni Mkristo. Basi bila kupoteza wakati, ningependa basi tukaweze kufunguliwa na mwalimu katika upande wa Kikristo aweze kutoa ombi, alafu basi niweze kuambia mada yetu ya leo tutakayoizungumzia baada ya ombi. Kwa hivyo Mwalimu Hezron Fondo, karibu.
Na tuombe. Muumba wetu na Mwokozi, jina lako litukuzwe. Tuna kila sababu ya kukushukuru asubuhi ya leo kwa nafasi ambayo umetupatia masaa haya tunapojifundisha na kujadili neno lako takatifu. Tunaomba hekima yako iwe juu yetu, Roho Mtakatifu atuongoze. Weka maneno yako vinywani mwetu, na yote itakayotoka vinywani mwetu yaweze kuwa mibaraka kwetu na mibaraka pia kwa mpenzi msikilizaji ambaye anatazama Hope Channel Kenya. Tuongoze tunapoanza mpaka mwisho, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Naam, asante sana Mwalimu Hezron Fondo. Basi mpenzi msikilizaji, kukumbusha tu mada iliyokuwa wiki iliyopita, tulikuwa tunaangalia majukumu ya wazazi kwa watoto. Na leo hii basi tuko na mada nyingine ambayo kidogo ni nyeti sana, ni mada ambayo imeweza kutuletea kutokuwa na amani ndani ya nchi yetu hii ya Kenya. Na ukiangalia pia hata kwa ulimwengu mzima kwa jumla, ni mada ambayo ikiwa leo tutaizingatia kwa makini, basi huenda Mwenyezi Mungu akatuteremshia ile amani yake aliyokuwa ametuahidi katika vitabu vyake. Kwa hivyo Mada yetu ya leo basi tunaangalia heshima ya watoto kwa wazazi. Mada yetu ya leo ni heshima ya watoto kwa wazazi. Na basi bila kupoteza muda tutaanziwa na walimu wetu wa Kiislamu. Pengine nimlete kwenu mwalimu Ustadh Ramadhan Kuria, uweze kutuambia, je, kabla ya hii heshima ya watoto kwa wazazi, pengine nikuulize tu mwalimu Ramadhan, hivi hawa watoto wetu wametoka wapi?
Shukran bwana mwenyekiti. Nafikiri katika juma lililopita tuliweza kuzungumzia kuhusu ndoa na tukaona kwamba Mwenyezi Mungu katika ndoa, katika Qur'an anasema kwamba baada ile ndoa kupatikana huwa anajalia kunapatikana rehma. Na rehma mojawapo katika zile rehma zinapatikana katika ndoa ni kule kupatikana kwa watoto. Ima Mwenyezi Mungu anakupa watoto wa kiume ama anakupa watoto wa kike ama anakuchanganyishia, na huenda pia akakunyima. Kwa hivyo unaposema kuhusu watoto, watoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maana sio kwa bidii yetu kwamba mimi nimefanya bidii mpaka niko na watoto 20 ama niko na bidii sasa hivi nimefikisha 5. Huenda ukawadunisha wengine kwamba yule ana wawili ama hakupata kwa sababu labda hajatia bidii. Kwa hivyo tuseme watoto ni zawadi na ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ni amana ambayo inafaa kulindwa na kuchungwa kama vile unavyochunga mali yako, tuseme una mashamba, una biashara, basi vile vile na watoto vile vile wanafaa kulindwa na kuchungwa.
Naam, asante sana, asante sana Ustadh Ramadhan. Pengine nije kwako Ustadh Yusuf, vipi, una lolote la kuongezea kwa maneno aliyozungumza Sheikh Ramadhan kuhusu hawa watoto watoka wapi?
Asante sana mwenyekiti kwa swali lako zuri. Ni kumuunga tu mkono Ustadh Ramadhani kwa yale ambayo ameeleza, kwa sababu kawaida kila mtu anajua watoto wanatoka kwa Mwenyezi Mungu, si uweza wa mtu kujipatia watoto. Vitu vingi unaweza kununua na nini, lakini mtoto ambaye unamuita mtoto wako mwenyewe huwezi kununua, ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na pili, hiyo hiyo zawadi unapoipata lazima uifanyie malezi mazuri, kwa sababu yule mtoto anahitaji malezi mazuri, na ukimlea vibaya yule mtoto utaleta malezi mabaya katika mujtama wa watu, na kisha italeta uharibifu na amani itakosekana. Kwa hiyo kama ni zawadi kutoka kwa Mungu na Mungu hataki uharibifu, basi pale pale unatakiwa umpe malezi mazuri, awe mfano katika jamii na amani itapatikana atapokuwa ni mtoto mzuri. Kwa hiyo mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Naam, asante sana, asante sana. Basi tumeona kulingana na muktadha wa Kiislamu ya kwamba basi mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu na anayepeana mtoto basi ni Mwenyezi Mungu. Pengine nimuulize mwalimu wangu Timotheo, katika upande wetu wa Kikristo hawa watoto watoka wapi?
Asante sana bwana mwenyekiti. Nafurahi kwamba kwa sababu mkorando wetu mzima mambo mengi tunakongamana na Waislamu. Wanaposema neno limo ndani ya Biblia. Watoto hawatoki kwa mtu. Vimo visa tu vingi. Cha kwanza, mamake Samuel alikuwa mke mwenza. Mke mwenza yule mke mwenzake alikuwa na watoto. Yeye hakuwa na mtoto. Na alijua vizuri kwamba anayepeana mtoto ni nani. Ukisoma Samueli ya kwanza, yule mama akawa yuenda wapi? Hekaluni kumuomba Mungu ampe nini? Alijua. Kwa hivyo kwa mujibu huo, mtoto hatoki kwa mtu, hatoki kwa ujuzi wa mtu. Mtoto hupeana kutoka kwa Mungu, na visa viko vingi. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tunapohitaji kupata mtoto, tusitumie ujuzi mwingine. Tukitumia ujuzi mwingine, huenda tukapewa mtoto, lakini si mtoto, mtoto kichaa. Ndio maana hukumuomba kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo mtoto tunajua mwenye watoto anayepeana ni Mungu kulingana na kitabu cha Samueli, na vitabu viko vingi sana sasa. Ukiangalia kama Adamu vile vile mtoto wake alipouawa yule anaitwa Abel. Baadaye akazaa mtoto akamwita Seth.
Kaini ndiye Abel ndiye aliuawa.
Yeah. Alipozaa mtoto akamwita Seth, akasema nimepata mtoto kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo mtoto hupewana kutoka kwa Mungu. Asante sana bwana mwenyekiti.
Asante sana Mwalimu Timotheo. Pengine Mwalimu Fondo, swali hili, je, hawa watoto wanatoka wapi?
Asante sana bwana mwenyekiti kwa nafasi hii. Nadhani wenzangu washatoa jawabu mwafaka, lakini kipo kisa kimoja tu cha wamama wawili ambao walikuwa wameolewa. Mama wa kwanza alikuwa anamzalia mumewe watoto wa kike kama 6 hivi. Sasa kila siku bwana akifika kwa nyumba, mbona unizalie mtoto wa kiume, mbona umzalie mtoto wa kiume? Anampiga, anamchapa, anamchapa. Sasa ule mama akaudhika na akaamua sasa, kwa sababu hii mimi afadhali nijitoe uhai kwa sababu sina amani hapa kwa nyumba. Mama akaenda msituni na kamba yake katika hali ya kujitoa uhai, kwa kuwa anasumbuliwa, anakosa amani kwa kuwa anamzalia mumewe watoto wa kike. Katika ile harakati ya kutaka kujitoa uhai, anataka ndo kujitoa uhai, akasikia kwa msitu kuna kama mnyama mwingine anamkaribia. Nasikia tu makelele ya mtu anakuja, mnyama anakuja. Ghafla bin vu kufungua macho yake akaona ni mama mwingine naye anakuja. Huyo mama mwingine naye anataka kujitoa uhai kwa sababu alimzalia mtoto mumewe watoto wa kiume peke yake. Yule mbwana anamwambia, kwa nini unizalie watoto wa kike? Mimi nataka mahari. Sasa huyu anakufa kwa sababu anataka kujitoa uhai kwa sababu anazalia watoto wa kiume, huyu wa kike peke yake. Wote wakakaa chini wakashauriana, sasa tufanyeje? Kuna watu ambao hata sasa hivi hawana watoto. Sisi Mungu ametupa wa kike, wao amekupa wa kiume, kwa nini tujitoe uhai? Sisi hatutoi watoto, watoto wanatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakashauriana pale, lakini mwisho wake wakafikiana kwamba tumshukuru Mungu kwa sababu ya kutupa wewe watoto wa kike na wewe kukupa watoto wa kiume. Ndio maana aya ya Zaburi 127 aya 3 inasema, tazama wana ndiye urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Wana ndio urithi wa Bwana na uzao wa tumbo ni thawabu. Kwa hiyo Mungu anapeana kama alivyosema Ustadh Ramadhani, anamjalia mja kumpa mtoto wa kike na yule kumpa wa kiume, au kumchanganyia au kukunyima kabisa. Kwa hiyo unapopata mtoto wa kiume shukuru, unapopata mtoto wa kike shukuru, hata unapokosa pia shukuru, kwa sababu Mungu ameridhia iwe vile ilivyo.
Alright, asante sana, asante sana. Naam, basi mpenzi mtazamaji, nafikiri umewasikia walimu wangu vile walivyoweza kunijibu swali hilo la kwamba hawa watoto wanatoka wapi, na tumeona basi kila mmoja anazungumza kwamba watoto ni zawadi kutoka kwake Mwenyezi Mungu, haijalishi mtoto yule awe ni wa kike ama awe ni wa kiume. Naam, nikija tena na swali lingine hususan katika upande wa Wakristo. Nataka tuangalie hili swali sasa. Huyu mtoto ambaye tushapewa ni zawadi ama ametoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa mtoto huyu ana jukumu gani yeye kama mtoto kumheshimu mzazi wake? Mwalimu Fondo.
Asante sana. Mtoto anapozaliwa na anapopatikana katika familia ambayo ni familia halali iliyoridhiwa na Mungu, huyu mtoto kwanza ni zawadi, na jambo la pili, yapo majukumu ambayo mzazi anapaswa kuyafanya, na anapoyafanya haya majukumu yake kwa ufasaha, pia huyu mtoto kupitia yale majukumu ya mama yanamfanya huyu mtoto anakuwa na jukumu pia kwa hawa wazazi ambao wameweza kumzaa. Mojawapo ya jukumu la huyu mtoto kwa mzazi, Waefeso sura ya 6, Waefeso sura ya 6 aya yake ya kwanza, kuna jukumu la muhimu sana katika maisha ya mtoto kwa mzazi wake. Biblia inasema, enyi watoto, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye amepatikana katika boma, jukumu lake la kwanza kabisa ni kwamba amtii mzazi wake, amtii mzazi wake. Lakini hapa kuna jambo limezungumziwa bwana mwenyekiti, katika Bwana, kwa sababu kuna uwezekano kwamba mtoto akatumwa na mzazi wake masuala ambayo sio katika Bwana, masuala ambayo hayaleti utukufu wa Bwana, masuala ambayo yanaweza yakaondoa utukufu wa Bwana, yakamvuta mbali na Mungu. Biblia inasema mtoto, jukumu lako ni kumtii mzazi wako katika Bwana, maana ndiyo haki ambayo Mungu anatarajia uifanye. Aya ya pili inasema waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo ya kwanza, ni yenye ahadi. Kwa Kwa hiyo jukumu lingine la mtoto mbali na kumtii mzazi wake katika Bwana, amheshimu pia vile vile mzazi wake. Na katika kuheshimu mzazi wake, kuna wakati mwingine mzazi anakutuma mtoto, nenda ukanichukulie kitu jikoni, kanichukulie kitu dukani. Mtoto una jukumu la kumtii mzazi wako anapokutuma, anapokuambia masuala fulani ambayo yanahusiana na uchaji Mungu na maisha tu ya kawaida, mtii, mheshimu. Biblia inasema upate heri katika dunia hii ambayo Mungu amekuweka kwayo. Kwa hiyo ni jukumu la mtoto kumtii mzazi wake katika Bwana, kumheshimu baba yake, kumheshimu mama yake. Leo ni mambo ya kushangaza kwamba watoto hawawaheshimu wazazi wao, watoto hawawatii wazazi wao. Mtoto anamka anamchukua kisu anamuua mzazi wake, mamake anamuua baba yake. Huu ni unyama na unatokamana na sisi wazazi kutoajibika katika kuwalea vizuri watoto wetu. Kwa hiyo ombi langu ni hili, wewe mtoto hapo nyumbani unanisikiliza, mheshimu mzazi wako, mheshimu babako na mamako, mtii babako na mamako katika Bwana, na utapata heri na utaishi na amani katika maisha ambayo Mungu atakujalia kuishi katika ulimwengu huu.
Naam, asante sana Mwalimu Hezron Fondo. Pengine tukija kwako Mwalimu Timotheo, hili swala la huyu mtoto sasa ana jukumu gani katika kumuheshimu mzazi wake?
Naam. Ana jukumu na akikosa kulitekeleza, kabla sijakwenda kwengine, nitakuuliza Kumbukumbu, kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 27 aya 16. Mwalimu kashasema vizuri, la msingi tu mtoto akakosa kumtii, kumheshimu mzazi, basi kuna onyo. Anasema Kumbukumbu ya Torati 27 aya yake ya 16, na alaaniwe, sijui nafikiri watu wanaelewa hilo lugha, na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina.
Amin.
Walimu, neno amina na maana gani?
Hiwe hivyo.
Hiyo hivyo. Kwa hivyo Biblia ishamaliza kazi. Yeyote ambaye ni mwanafunzi, mtoto hata mtii, hata heshimu wazazi wake, Biblia inasema alaaniwe. Ndio naona sasa hivi kuna shida. Unaweza ukapata msichana mrembo sana, anapendeza, miskini hajaolewa. Si kwamba amerogwa, hajarogwa, amekosa kuwaheshimu nini? Wazazi. Unazungumza na mzazi wako umeshika kiuno, Biblia inasema umemdharau, umelaaniwa. Unazungumza na mzazi wako unampigia simu kwa kejeli, umelaaniwa. Kwa hivyo hii ni mada ndefu sana. Mtoto ama mzazi, mfundishe mtoto wako namna asilaaniwe, kwa sababu hiyo Biblia imesema alaaniwe. Kwa hivyo ukitaka baraka we mtoto, jaribu kutii wazazi wako. Namaliza na aya mwisho, maana Biblia imekauka hiyo. Mimi sitaandika nyingine, maana sikuandika, hii ni ya Mungu. Kwa hivyo mtoto yote ambaye hana heshima kwa wazazi, Biblia inasema alaaniwe, na watu wote wakasema amina. Hebu tujifunze kwa Yesu Kristo aliye hai, kwa sababu sisi sote tunamfuata nani? Yesu Kristo. Tunajua kwamba alipokuja hakuwa na baba, tuna kweli wa kimwili. Babake nani? Ni Mungu. Lakini andiko linasema katika Luka sura ya 2 aya yake ya 51, nitaisoma kwa sababu ya muda. Akashuka pamoja nao, yani Yesu Kristo akashuka pamoja na mamake ambaye ni Mariamu. Kimalezi babake alikuwa anaitwa nani? Yusufu. Inasema mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Point, alikuwa akifanya nini?
Akiwatii.
Akiwatii. Kama Kristo kibinadamu anawatii wale wazazi, baba ni mlezi tu, mama kamzaa. Vipi leo sisi tusijifunze kwa Yesu? Kwa hivyo kwa lugha nyingine, ukiona mtoto hamheshimu mzazi, hamtii mzazi, yeye Yesu hayumo ndani yake, yeye yuko wazi tu. Naweza nikamalizia hapo mtu.
Asante sana, asante sana Mwalimu Timothy Mwichumi. Basi katika upande wa Kikristo tumeona ya kwamba lazima watoto waweze kutii wazazi wao ili basi ndio kukaweze kuwa na ile hali ya kuwa na nidhamu na pia ile hali ya kuwa na amani moja kwa moja. Naam, basi swali hili basi nataka niwaelekezee walimu wangu kwa upande wa Kiislamu, nikianza na Mwalimu Yusuf Muhammad. Jamani, Mwalimu Yusuf Muhammad, huyu mtoto ana jukumu gani katika kuheshimu wazazi?
Asante sana mwenyekiti.
Kwa swali lako, ni swali zuri, kwa sababu mjadala huu unalenga kutengeneza mjitama wa jamii kuwa mzuri. Huyu mtoto ana wajibu mkubwa sana kwa wazazi. Kwanza, ili apate radhi za wazazi ni lazima awaheshimu wale wazazi na kuwasikiliza na kuwatii. Anapotumwa atumike, asiwadharau wale wazazi, kwa sababu hawa wazazi ndio chimbuko la yeye kupatikana. Atakapowadharau wazazi wake, basi ile baraka kutoka kwa wazazi itaondoka, na ikishaondoka ile baraka kutoka kwa wazazi, basi yule mtoto ataishi maisha ya dhiki, kwa sababu ndio atakuwa anahangaika mitaani, zile kama vile alivyosema Ustadhi Timothy kwamba yule mtoto utaona msichana amekaa haolewi, sio kwamba kakosa radhi za wazazi, manake mpaka wakiwa na tabia mbaya watu watakuwa wanajiuliza huyu mtoto na mzee fulani kweli, kwa sababu ameleta picha ambayo haimo pale ndani. Kama vile sasa jukumu ambalo tunaweza kulipata kama vile anavyosema Mwenyezi Mungu katika sura ya 24 aya yake ni 59. Ustadh Ramadhani, hebu nisomee 59 kama sija.
24:59, kitabu cha Quran nasema, na watoto miongoni mwenu watakapobaleghe basi na wapige hodi kama walivyopiga hodi wale wa kabla yao.
Naam. Naam. Kumbe katika nyumba kwanza wanaanza kuchukua heshima ndani, ili mafunzo ndani ya nyumba. Heshima ni nini? Kuingia kwa chumba cha mama lazima apate ruhusa. Sio unajiingilia tu, unafungua mlango unaingia pu. Kwanza wanapata ruhusa kutoka kwa wazazi kwamba lazima abishe mlango, anaanza kupata heshima, kujifundisha heshima. Kwa hiyo hata akienda kwa jirani, hata kama mtu yote lazima afanye nini? Abishe, hawezi sukuma mlango tu na kuingia. Sasa baada ya kupata ile heshima pale, inayofuata inakuwa nini sasa pale katika sura ya 4 aya 35?
Inasema mwabuduni Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na chochote, na wafanyieni ihsani wazazi wawili na jamaa na mayatima na maskini na jirani walio karibu na majirani walio mbali.
Naam. Kumbe wazazi wanahitaji, watoto wanafaa kuwafanyia wazazi wao hisani, yani kuwafanyia wema. Ile hisan ni kuwafanyia wema, sio kuwabuudhi, sio kuwadharau. Maana kuna watoto wengine baba amezeeka, sasa anasema hichi kizee nacho bwana ndio siku hizi kinasumbua kweli, kazi yake ni kuitana tu bwana. Unaona eh? Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwanza wema, hisan, uwe na huruma na wao, kwa sababu hata wewe utafikia kiwango hicho ukawa pengine hata wewe unahitaji msaada. Kwa hiyo pale tunapata kwamba watoto wana jukumu kuwaheshimu wazazi wao, kuwatii wazazi wao na kuwapatia ile kuwafanyia hisani wanapokuwa pengine uwezo umeanza, wameanza kuzeeka, ule nguvu zinapungua, wanahitaji msaada kutoka kwa watoto wao. Na mnaweza sema hivyo.
Naam, asante sana Ustadh Yusuf Muhammad. Naam, pengine swali hili hili Mwalimu Ramadhan, labda pengine una la kuongezea kuhusu yale maneno aliyozungumza Sheikh Yusuf.
Na maneno waliotangulia kuyasema ni maneno mazuri kabisa, na langu ni kuongezea tu katika hayo, kwa sababu yako mengi ambayo mtoto anawajibika kuwafanyia wazazi wake, na kama walivyosema, la kwanza kabisa ni kuwatii, na kutii ni kwa aina nyingi, maana ikiwa unasema unamtii mzazi wako, basi lazima utakuwa unamfanyia yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Na katika aya nyingi za Qur'ani kama tulizozisoma na zingine ambazo nitasoma, Mwenyezi Mungu kwanza anatanguliza ile kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwamba umche Mwenyezi Mungu na unaweza pia na kuwatii wazazi wako. Anasema katika sura 17 aya 23, kwa jina la Mwenyezi Mungu, na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote ila yeye tu, na ameagiza kuwafanyia wema mkubwa wazazi. Inaendelea kusema, na kama mmoja wao akifika uzee naye yuko pamoja nawe au wote wawili, basi usiwaambie hata ha. Unaona eh? Yaani ile hata kuguna, yani kwamba mzazi amekwambia jambo ukawa labda anakukera, basi ile kusema hata hiyo basi katika Uislamu imekatazwa. Unaambiwa kwamba usiseme wala ha na wala usiwakemee.
Usimjibu mzazi kwa sauti kali wala usiwe mkali kwa, na usiseme nao kwa msemo, na useme nao kwa msemo wa heshima kabisa, na uinamishe bawa la unyenyekevu kwa njia ya kuonea huruma na kuwaona wamekuwa wazee, na useme Mola wangu warehemu wazee wangu kama walivyonilea katika utoto. Kwa hivyo pia kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu ni katika ile kuwarehemu ama kuonea huruma na kuwaheshimu.
Naam, asante sana, asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, nafikiri umewapata walimu wangu wa upande wa Kiislamu na walimu wangu wa upande wa Kikristo wakituambia haswa majukumu ya huyu mtoto katika kumheshimu mzazi. Na walimu wangu wametoa maandiko matakatifu, ni basi ni Mwenyezi Mungu ndiye anayetaka sisi watoto tuwaheshimu wazazi, na kama basi ni amri yake Mwenyezi Mungu, ni lazima basi mtoto aweze kumheshimu mzazi. Kwa sasa hivi basi, mpenzi mtazamaji, nakupatia tu pumziko fupi, angalau basi uweze kupumzika na sisi pia hapa nasi tuweze kupumzika, lakini usiende mbali, tunarudi sasa hivi. Uwe na wakati mzuri.
Sisi sote wanadamu, sote Mola wetu ni mmoja, japo wewe ni mweupe. Sisi sote wanadamu.
Naam, karibu karibu mpenzi mtazamaji. Kumbuka bado tunaendelea na ile mada yetu ya heshima ya watoto kwa wazazi. Nakumbuka tulikuwa tumeachia mahali pazuri sana, mahali ambapo tunaangalia je, huyu mtoto ana jukumu gani katika kumheshimu mzazi. Sasa hivi basi nataka tena niulize tena walimu wangu swali ambalo kidogo pia naona liko na utata kiasi. Mwalimu Ramadhan, tumeona ya kwamba huyu mtoto ana jukumu fulani kwa mzazi wake katika kumheshimu, katika kumtii, katika pia kumheshimu kama mzazi kiujumla. Sasa vice versa, huyu mzazi naye sasa ana jukumu gani katika yule mtoto?
Naam, shukran. Nafikiri katika vipindi vilivyopita, katika majuma, nafikiri juma lililopita tuliweza kuzungumza kuhusu wajibu wa mzazi kwa mwanawe, na tukasema ikiwa ni baba, basi haki ya kwanza ya mtoto ni kumchagulia mama ambaye atakayekuja kumpa malezi mazuri, kwa sababu tukasema chuo cha kwanza cha mtoto ni yule mzazi ambaye anakuwa naye karibu naye. Kwa hivyo ikiwa mume atatafuta mwanamke ambaye hamchi Mungu na wala hana ile hofu kwamba Mwenyezi Mungu yupo, basi usitarajie mwanao kwamba atapata malezi ya kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kumpa mzazi, ana ile haki ya kumpa mwanawe. Kwanza tulisema Qur'an anasema msiue watoto wenu, maana kuna ile wengine wanasema abortion. Yaani mtu anakwenda anapata ujauzito kisha ile mimba na ni mtoto yule, anakuja anamua, anatoa ile mimba. Qur'an imekataza. Na hata baada ya kuzaliwa wengine wanatupa watoto kwenye majalala, yani hamtaki yule mtoto, kwa hivyo anamtupa. Qur'an imekataza. Kwa hivyo kuna ana haki ya kuishi yule mtoto, apewe malezi yake na apewe haki ya kuishi. Kisha malezi ni kama vile tulisema, apewe elimu, vile vile aweze kupewa kama ni matibabu ama tuseme mambo ya afya achunguzwe kabisa, na mengine ambayo ni mfano wake, ili aweze kuishi maisha ya kawaida kama mtu wa kawaida ambaye kila mahitaji yake aweze kuangaliwa na yule mzazi. Lakini hapo hapo ndio tulikuwa tunaangalia tunasema kwamba pia huu mtoto sasa, kwa kuwa umemlea katika njia nzuri, basi na yeye awe ni mwenye kuhurumia mzazi wake. Na kuna mfano mzuri, pasta ama mwalimu wangu hapa alisema kwamba Bwana Yesu alikuwa anatii wazazi wake, yani akiwa ni Mariamu na hata yule baba mlezi ambaye ni Yusufu. Na nitoe tu andiko moja katika Qur'ani katika sura ya 19 aya 32, na ni maneno aliyosema Bwana Yesu ndani ya Qur'ani. Anasema yani, na Mwenyezi Mungu amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri muovu. Kwa hivyo tunaona hata katika Qur'ani Bwana Yesu alikuwa ni akifanya mema kwa mzazi wake, wala hakuwa jeuri. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu watoto, isiwe tu kama ni watoto wanakwenda shule wale wadogo wadogo. Hata wewe mtu mzima, lakini mzazi wako bado yupo, wewe unabaki kuwa ni mtoto wake, na ile heshima ibaki pale pale hata kama utakuwa na miaka 100. Naam.
Naam, asante sana Sheikh Ramadhan. Nikija kwako Ustadh Yusuf, hawa watoto sasa, maanake tumeangalia wazazi wana jukumu la kuhusu watoto wao. Sasa hawa watoto nao jukumu lao kubwa sana ni lipi juu ya wazazi wao?
Asante sana mwenyekiti. Jukumu la watoto ni kama vile Tulipolizungumzia hapo mbele kwamba ni kuwatii, maana utiifu ndo unaanzia kwanza, na kabla mzazi hajatafuta utii utoke kwa mtoto, yeye mwenyewe aonyeshe ule ushirikiano na mtoto, maana mtoto anajifunza na mzazi wake. Mzazi ambao akianza kumwonyesha mtoto kwamba yani hivyo tunakoishi hapa, tunaishi hapa, yani wacha niseme kijeshi. Sasa tukitumia kijeshi, maana hapa ni amri juu ya amri. Unaweza kumwekea mtoto masharti magumu, akawa paka anaona kama kumbe baba ni dikteta, mama hapa ni kama anaanza kujenga fikira kwamba hapendwi. Unaona, atakapoanza kujenga fikira hapendwi, ule utiifu kwa wazazi unapungua. Anaanza kuona hapa kumbe hivi ndio tunaishi, ukiniambia hivi na mimi nitafanya hivi. Sasa hapa ili waweze kuwa na utiifu, mzazi mwenyewe aanze kumuonyesha yule mtoto utiifu ni kitu gani. Amfundishe mtoto kwa njia ya upole na nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu ndio chuo, kama vile alivyosema Ustadh Ramadhani, uchague mke, maana mke ndio shule. Hakuna mtoto yeyote duniani anaweza kusema mama ama kusema baba kabla hajafundishwa na mama. Kwa mama mwenyewe kama atakuwa ni mjeuri, mtu wa kujibu anavyotaka, ndio shule hiyo, na mtoto atakulia kwa malezi yale yale. Lakini kwa sababu mtoto amelelewa na mama mzuri, anamwogopa Mungu, hapo naye mtoto atachukua jukumu la kumwogopa Mungu akijifunza kwa wazazi wake. Ndio maana pale katika surati Luqman aya ya 12, hebu nisome. Mwenyezi Mungu pale anatupa picha fulani, na huyu mtoto atakapokuwa atakuwa na picha hiyo hiyo, atawatii wazazi, atawatumikia wazazi, kama vile ustadhi alipotoa ile aya sura ya 17 ambayo tunaambiwa kwamba mzazi wako hata ile usiseme, kwa sababu mzazi ni muhimu sana. Kwa nini Luqmani anaanza kujenga mtoto ili akuwe na ile misingi ya utiifu? Anaanza na lugha gani huyu Luqmani?
Naam, Qur'an anasema ni sura ya 31 aya yake kuanzia 12, nasema na kwa yakini tulimpa Luqman hekima, tukamwambia mshukuru Mwenyezi Mungu, na atakayeshukuru kwa yakini anashukuru kwa ajili ya nafsi yake, na atakayekufuru basi Mwenyezi Mungu ni mkwasi asifiwaye, hahitaji kushukuriwa na yeye.
Kumbe Luqmani mwenyewe kwanza tumeambiwa amepewa hekima, na hekima huwezi kununua dukani, inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hekima inatoka kwa Mungu, alafu inapewa mwanadamu. Na hekima hiyo hiyo sasa Luqmani tunatakiwa tujifunze yeye alimlea mtoto kwa malezi gani, na mtoto atakapokuwa atakuwa na utiifu kiasi gani kwa wazazi wake, kwa sababu ashapata mbegu nzuri kutoka kwa wazazi. Hebu tuteremke hiyo inayofuata.
Na inaendelea kusema, na wakumbushe Luqman alipomwambia mwanawe na hali ya kuwa anampa nasiha, e mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, maana shirki ndio dhulma kubwa.
Anaanza amwogope Mwenyezi Mungu. Kumbe mtoto atakapomwogopa Mwenyezi Mungu, asimchanganye Mwenyezi Mungu na kitu chochote, ule mtoto atakuwa sasa tayari ana tabia nzuri, kwa sababu ana msingi mzuri. Sasa akiendelea hivyo mpaka chini pale, mtoto anakuwa na malezi ambayo ni mazuri, na atawatii wazazi wake, atawatumikia na atawaheshimu mpaka mwisho wa maisha yao. Na ndio maana mwisho, kama ile aya aliyotoa Ramadhani, tunaambiwa awaombee kwa Mwenyezi Mungu, yani ile huruma waliomfanyia akiwa mdogo, hata Mwenyezi Mungu naye awaonee nini? Huruma. Maana walipata shida sana kumlea mtoto, ni shida. Hebu endelea na hiyo aya kidogo alafu tumalize inshallah.
Naam, hapa ni pazuri. Hapa inasema, na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia ihsani wazazi wake.
Naam.
Mama yake amechukua mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu.
Hapo ndipo nilikuwa na lengo fulani, kwa sababu nitoe mfano kwa hai. Juzi nimeletewa kesi nyumbani, mtoto amemwandikia mama yake, mtoto wa Kiislamu, kwa sababu ya kuwekwa kiudikteta ndani ya nyumba, usifanye hivi, usifanye hivi, usitembee na huyu, usikae na huyu. Sasa mtoto anauliza mama, nitakaa na nani sasa kwa hii ploti? Maana hapa tuko wengi, nisitembee na msichana, nisiseme na mama fulani, nitakaa tu kwa nyumba peke yangu tu kama mtu ambaye hana watu, unataka niishi vipi? Ikawa ni mzozo mkubwa sana baina ya mama na mtoto. Dakika ya mwisho mtoto akirudi shule, ambaye kwanza hiyo shule naenda, nikirudi siendi tena. Akamwandikia mama barua, akamwambia hivi, kile nimeamua kufanya mimi nitafanya, na hakuna mtu yeyote kati ya wewe na baba anayeweza kunizuia mimi kufanya kile nimeamua. Pili, nikirudi niandikie listi ya vile malezi ya gharama umetumia katika kunilea mpaka sasa hivi nimefika hapa, nitafanya kazi, nitakulipa. Unaona huyu mtoto amekuwa hivyo kwa nini? Kwa sababu ameonyeshwa kwamba yeye watu wote wale wanaoishi nao, mjitama ule anaishi nao, wote ni maadui. Kwa Kwa hiyo hakuna rafiki, hakuna jirani mzuri wa kuigwa pale. Kwa sababu mtoto naye akachukua ule udikteta wa mama yake na yeye akaanza majibizano. Unaona mama yake uniandikie. Ile hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu ikaondoka, na ile hisani kwa mzazi haipo, kwa sababu mzazi mwenyewe ndiye alianza akaotesha ile mbegu. Kwa hiyo wazazi nawaomba sana, wakati mnalea watoto jaribuni sana kuwalea katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka, na hao watoto wataondokea na huo mkondo, pia watawaheshimuni na kuwatii siku zote za maisha yenu.
Naam, asante sana Mwalimu Yusuf Muhammadi. Naam, nikirudi katika walimu wangu wa Kikristo, Mwalimu Timotheo, mbali na ile jukumu la kuwaheshimu sasa wale wazazi, huyu mtoto jukumu lake lengine sasa katika kufanya kwa wazazi, unafikiri ni jukumu gani mwalimu?
Mtoto kama alivyotangulia Mwalimu Ramadhani, tunapozungumzia watoto kuna mawazo ya watizamaji na watu kwamba mtoto ni yule miaka 15.
Naam.
Samahani, miaka 18.
Hata sio kuna
Yaani akishafika 18 huyo si mtoto.
Ashakuwa
Si mtoto tena huyo. Akifika 19 kuendelea,
Na huyo si mtoto. Na hayo ni mawazo ya kipagani, samahani, napenda kutumia misemo iliyo hai. Kwa sababu mtoto ni mtoto. Owe na kiasi gani, ukienda kwa mamako madamu yuko hai, utaitwa nani?
wewe ni mtoto, mwanangu.
mtoto.
Mwanangu. Haijalishi sijui na wewe mwenyewe una vitukuu, lakini mamako yuko hai atakuita nani?
Mwanangu.
Mwanangu. Kwa hivyo tunapozungumzia watoto, umeuza swali zuri. Mtoto madamu wazazi wako wako hai, hakika kinachotakikana, kama Mungu amekujalia ukawa na kazi, huu msemo wa kusema eti nasaidia wazazi, hiki Kiswahili si kizuri. Hiki Kiswahili kwamba mimi nasaidia wazazi, hiki mimi napenda Kiswahili sana, si kizuri. Mzazi hasaidiwi, we hakusaidia, we alikulea. Wajua ukisema kwamba mimi bwana nasaidia wazazi, unafanya makosa. Namlea mzazi wangu, maana ikakulea.
Naam.
Angekusaidia ungekufa, maana kuna wakati angelemewa. Inatakikana ukiwa na nafasi yako nzuri, aidha ni hata kama ni ndogo, maadamu unajidumu unaweza ukala, hakikisha kwamba je, wazazi wako wankula? Ndio. Lakini kuna watu yuendesha gari, mamake ana shida. Kwa hivyo mtoto yote inafaa kuangalia maslaha ya wazazi. Pia hapa kuna tatizo, anaweza kawa kijana ama mvulana ama mwanaume kaoa. Before kuoa alikuwa akiwapenda wazazi wake, wazuri, anawaheshimu, kuwapelekea maziwa, chakula. Lakini akishaoa, akishafanyaje?
Sawa.
Huyo mke huyu anamgeuza. Kwa nini huyo mke amgeuzi? Narudi pale katika Mwalimu Yusufu, maana huyo mke aliyemuoa huko kwao hakufundishwa kuheshimu nini? Wazazi. Sasa tabidi huyo na akikuona unabeba matunda akamwambia, hii nini? Unampelekea nani? Mamangu. Asema, ah, hiyo ni ngeni kwetu. Sasa ya kufunga. Kwa hivyo mtoto amheshimu babake. Ukitembea hivyo ukipata kama kuna kijinguo, si lazima babaka kuombe nguo, mnunulie nguo, kijishati. Mamaka anataka kena kama kanga ile leso, sio? Mnunulie chakula, mambo mengi ambayo kwamba hata watu watasema ai, fulani kazaa, fulani kafanya nini. Maana unaweza kaa kweli unamheshimu kimaneno, kimatamshi, lakini kivitendo, wajua kuna vitu viwili.
Naam. Haupo.
Pana maneno na maana vitendo. Sasa mzazi anaheshimiwa yani kivitendo na kimaneno, ili mzazi naye ajihisi.
Maneno.
Mpaka mama akitaka kuja kwa kutembelea yuapata shida, mpaka fanya inaitwaje appointment ile. Mtoto wangu naweza nkaja mwaka gani? Mwambie mama, acha mzee mke wangu. We mama ke fulani.
Maana hiyo tabia iko kweli.
Hiyo ipo. Mama ke fulani. Yule nyanya, si mama tena. Yule nyanya anasema nitakuja. Ah, mwambie hapana hapana. Mimi sitaki. Mpaka mwanaume mamaka aliyekuzaa mimba hii, mimba watu wanabeba, mimi sijabeba, lakini hupata shida. Kwa hivyo mtoto inafaa amhudumie mamake, babake. Na mafundisho ya Kiislamu sitoingia huko sana, maana mimi ni Mkristo, yanashauri hata kwamba mama kamekufa, baba kamekufa, na kumebaki watu wa rika ya mamako. Rika ya nani?
Bado ni mama.
Wafanyie hisani. Na hiyo ndio Biblia. Asante sana mwenyekiti.
Naam, asante sana Mwalimu Timotheo. Nikirudi kwa mwalimu mwingine katika upande wa Kikristo, Mwalimu Hezron Fondo.
Naam.
Mbali na jukumu la watoto kuwaheshimu wazazi, unafikiri huyu mtoto ana jukumu gani tena kwa mzazi wake?
Kipo kisa kimoja cha familia moja iliyopata mtoto wa kiume tena, na wakafanya tu yale mawaidha ambayo tumeyatoa hapa, majukumu, wazazi wakajukumika, wakampa elimu, mambo ya afya, na akakuwa mtoto mzuri, akasoma chuo kikuu, akamaliza, akapata kazi na akaanza kudrive, akawa na mke na akawa naishi maisha mazuri kabisa, na wazazi wako kule tunaita mashambani kule. Sasa ikafika wakati ambapo wazazi wana hustle, yani wana taabu, huyo ana mke wanaishi vizuri, lakini amewasahau wale wazazi. Sasa wazazi wana taabu. Sasa ikafikia wakati mama akaanza kupandwa na jazba, hasira, mtoto wangu nimekubeba miezi 9, mtoto wangu nimekunyonyesha. Mzee naye anasema nimekusomesha, nimetumia fedha zangu kwa ajili yako, mbona umetuacha hivi? Unaona? Sasa ule kijana akakasirika na yeye akasema, mama, kama umenyonyesha, piga mahesabu gharama ngapi ya maziwa uliotumia kuninyonyesha. Baba, kama umetumia, piga mahesabu uliotumia kunilea. Alafu akaamua siku moja yeye na mkewe kutembea kule mashambani, akachukua gari, akapakia maziwa mingi, akapakia vitu mingi kabisa, akajaza kabisa, akasema leo naenda kumalizana na wazazi wangu, naenda kulipa, maana wamekuwa sasa ni tafash kwangu, wananisumbua kweli.
Naenda kulipa.
Alipofika pale akawaita wazazi wake wawili, akamwambia sasa mama, siku zote una complain kwamba ulitumia maziwa mengi kuninyonyesha, unaona hiyo yote nimekuletea. Akachukueni vyote mlivyotumia kwa ajili yangu, mniache peke yangu. Baba na mama walihuzunika sana, lakini hatimaye wakasema sasa wacha tuchukue vile tulivyogharamika kwako. Wakamchukua huyo mtoto, akasema wewe ni wetu, kama si sisi ungekuwepo. Kwa hiyo hizo vingine sisi hatuna haja, tuna haja na wewe mwenyewe ambaye ndio tulikuzaa tukakuleta hapa. Mwisho wake yule kijana akaibika sana na akafikiria, akawaza, akiwazua, mwisho akapiga magoti mbele ya wazazi akasema, hakika poleni sana wazazi wangu kwa sababu ya kukosa kuwaheshimu na kuwahurumia, na hayo yote mwayasamehe, kwa sababu nimekuja kufahamu kwamba kweli mnanipenda kiasi hicho. Nilidhani mtachukua yale, lakini mmenipenda hata mbali ya kuwa niliwatendea hivi. Kwa hiyo ninachotaka kusisitiza hapa ni kwamba kama alivyosema Mwalimu Timotheo, ni vizuri mzazi amini mtoto uhakikishe kwamba unajua mamako amelala wapi, babako amelala wapi, wamekula nini, wanavaa vipi, wanakunywa nini, uangalie maslahi yao. Ni jukumu lako. Unajua unapomsomesha mtoto ni kama una invest, baadaye utakuja uzeeke, lakini yeye atakuja kukusimamia na atakuja kukulisha, atakuja kukufanyia mambo mengi. Kwa hiyo jukumu linabaki kwa wazazi. Usipowajibika vizuri, huwezi kutarajia mazuri kutoka kwa mtoto wako. Alafu tena nimekuja kugundua kuharibika kwa mtoto kunasababishwa na nani? Na mzazi. Kama mzazi atakosa kumlea mtoto vizuri, hawezi kutarajia mambo mazuri kutoka kwa huyo mtoto. Kwa hiyo ni vizuri watoto tuweze kuwajali wazazi wetu. Kama tumefanikiwa na maisha mazuri ya kikazi, tuhakikishe tunawajali, kwa sababu kuwepo kwetu ni kwa sababu yao.
Naam, asante sana Mwalimu Fondo katika upande wa Kikristo. Nafikiri mpenzi mtazamaji umetupata vizuri kuhusu mbali na lile jukumu la mtoto kumheshimu mzazi wake, basi kumbe kuna majukumu mengine, tusije tukasema tu watoto basi ni waheshimu wazazi basi, lakini mambo mengine tusiwaangalie wazazi. Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo inatakana sisi watoto tuweze kuwaheshimu wazazi wetu. Na pengine kuna swali, na hili swali ningeomba lijibiwe tu na mwalimu mmoja kwa upande wa Kikristo na mwalimu mmoja kwa upande wa Kiislamu kwa sababu ya muda. Na ningependa nianze na Sheikh pale, Sheikh Yusuf. Unafikiri hii hali ya mtoto kumheshimu mzazi na mzazi pia kujukumika katika kumfunza nidhamu mtoto inaleta vipi amani katika mujtama? Inaleta vipi amani katika society yetu?
Asante sana mwenyekiti, umeuliza swali moja muhimu sana, swali zuri sana. Swali hili limenipa kumbukumbu ya mbali. Kama tulivyokwisha kuzungumza, malezi mabaya yataleta maisha mabaya, na pale Amani itakuwa hamna. Kwa nini? Ni kwa sababu malezi tayari yamejengwa kwa misingi mibaya. Tutakuja kulaumiana, oh, hamna amani, hamna sijui nini, kwa sababu hatujaangalia kilichosababisha kutokuwepo amani ni nini. Amani inapatikana pale mzazi atamlea mtoto kwa malezi bora, malezi ya unyenyekevu, malezi ya utiifu. Atatii baba, atatii mama, atatii wadogo wake, atatii majirani na hata wale ambao wasiokuwa mama zake baba zake, akuta baba shikamoo. Unaona eh? Kule barabarani yule mtoto kwanza atakuwa na amani yeye mwenyewe ya roho katika kuishi maisha ya furaha, kisha ataweka amani ya kuwaheshimu wale watu majirani. Amani hiyo itaenda ikipanda ngazi hadi ngazi mpaka itafika juu kitaifa. Maana tutakuwa na viongozi ambao wanaheshimu Mungu na wanaheshimu wazazi na pia watatii wale wanaowaongoza, alafu amani itapatikana. Lakini ikianzia mbegu mbaya pale mpaka juu hakuna amani. Itabidi sasa ile amani tuitafute kwa nguvu, tuirejeshe kwa nguvu, na bado tutaumizana, tutaharibu mali na gharama nyingi zitapatikana kwa sababu ya kuitafuta ile amani ambayo tungeitengeneza sisi wenyewe kuanzia mwanzo bila hata gharama yoyote. Manake heshima huwezi kununua, hakuna duka la heshima. Kufundisha mtoto adabu, huwezi enda dukani wewe niuze adabu nimpelekee mwanangu. Adabu ni ile ambayo wewe mwenyewe umekuwa mcha Mungu, unapata adabu ya kuwafundisha watoto wako. Kwa hiyo bwana, amani itapatikana baada mbegu kuanzia chini ya utoto mpaka uzeeni imejengwa kwa misingi ya kumcha Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu, na amani kwa nchi itapatikana.
Naam, asante sana Mwalimu Yusuf Muhammad. Naam, nikija kwako Mwalimu Timotheo, swala hili la kwamba mzazi kumfundisha mwanawe heshima na mwana kujitolea kufuata maagizo ya baba kuwa na heshima, unafikiri linamsaidia vipi mtoto kuleta amani na kuleta amani katika mujtamii wetu na jamii zetu na watu walio karibu yetu?
Naam. Litasaidia sana kwa sababu tukirudi nyuma kwa tukiwaza wazee wetu wa zamani, palikuwa na amani, na tumekosa amani kwa sababu huyo mtoto alivyofundishwa hakuheshimu wewe mzazi. Sasa kama hakuheshimu wewe mzazi, atamheshimu jirani?
Hawezi.
Atamheshimu mwingine? Sasa akikukosea wewe uliyemzaa, kutakuwa na amani? Ina maana kwamba kama atalelewa kiheshima, hata akitoka, mfano Kenya tuna makabila mangapi? 40 na ngapi?
42.
42. Hata akitoka hapa kwa kabila la kwake aende kwa kabila lingine, ataweka amani, kwa sababu hakuna cha ukabila tena. Chochote atakachotoka nacho ni amani. Akienda kukaa pahali watu wataona amani, lakini humo humo ndani ya nyumba kwanza ametoka bila amani. Si ni kweli? Ndani nyumbani ametoka bila nini?
Bila amani.
Wala hakuaga baba, hakuaga mama. Yeye kuondoka tu. Sasa wazazi wanatafuta. Akifika huko kwa sababu ya muda atapeleka amani kweli? Humo ndani ya nyumba akatoka bila Amani.
amani.
Haya, huko anakokwenda maana sasa hawamjui, sio?
itakuwa
Sasa kama hawamjui ni jambazi, mwizi, baradhuli, kila kitu. Kwa hivyo itachangia amani kwa malezi mazuri.
Naam. Basi mpenzi mtazamaji, na kushukuru kabisa kwa sababu ninaamini ya kwamba umekuwa pamoja nasi tangia tulipoanza swala zima hili la jinsi vile watoto wanavyotakana kuwaheshimu wazazi na pia vile vile mzazi anavyotaka kujukumika katika mtoto wake. Na tumeona mpenzi mtazamaji ni kwamba unapokuwa na mtoto mdogo, kule kwetu Uswahilini tuna msemo tunasema samaki mkunje angali Maana ukingoja kikauka, unapomkunja hivi ule samaki atavunjika, na akivunjika basi utakuwa umepata hasara kubwa.
mbichi.
Kwa hivyo mafundisho ya amani, mpenzi mtazamaji, yanaanzia pale mtoto anapokuwa mdogo, na basi utakuta anakuwa na amani. Wewe ukimlea mtoto wako na amani, mwingine amlee mtoto wako kumfundisha amani, utakuta kile kizazi kitakachokuja kitakuja ni kizazi cha kupenda amani, na tutaishi na amani kama vile Mwenyezi Mungu alivyo ni Mungu wa amani. Basi wacha niwajulishe walimu wangu waliokuwa wakishughulika katika mada hii, na mwalimu wangu wa kwanza upande wa kushoto pale anaitwa Ustadh Yusuf Muhammad ambaye ni mwalimu katika Uislamu, na anafuatiwa na mwalimu Hezron Fondo ambaye ni mwalimu katika upande wa Kikristo, na anafuatiwa na Ustadh Ramadhan Kuria ambaye ni mwalimu katika Uislamu, na anafuatiwa na mwalimu katika upande wa Kikristo ambaye ni mwalimu Timotheo Mwichumi, na mimi nimekuwa mwenyekiti wao, naitwa mwalimu Paul Ndundi. Na basi nakuombea uwe na wakati mwema, uwe na wiki nzuri. Tukutane wiki ijayo mahali papa hapa wakati kama huno huno, na Mungu azidi kukubariki.
Sisi sote Mola wetu.